Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Papa. Abasukuna banji Yesu itsa uninde, abasukuna banji Yesu itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Baba. Vana nibasoma bantu shibayanza ta, nengula omukunda bandu shibayanza ta, indumbakha inzu bandu shibayanza pa, nenyola mapesa bandu shibayanza ta. Itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Baba. Abasukuna banji Yesu itsa uninde, abasukuna banji Yesu itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, itsa uninde, Baba.
Wasikilizaji wapenzi, papa nilipo ni Kawangware, sehemu za Soko Mjinga. Nimekutana na hapa ndugu ambaye anang'ang'ana kutafuta kura ya MCA na mwenyewe uwakilishaji wadi hapa Kabiro Ward, na mwenyewe ataweza kujitambulisha kwa majina. Ebu ninaomba kwa sauti ujitambulishe kwa jina, majina yako, waambie wananchi wewe ni nani na matarajio yako ni yapi.
Majina yangu ni Edgar Litonda Sajero.
Aha.
Mimi nawania kiti cha MCA hapa Kabiro tuliposimama hapa.
Hapa Kabiro. Okay.
Area ambapo tuko sahi inaitwa Soko Mjinga.
Soko Mjinga.
Soko Mjinga ndio ni area kuu inayowakilisha wadi inayoitwa Kabiro.
Kabiro Ward.
Soko Mjinga hapa ndipo sokoni kuu ambayo iko kwenye wadi inaitwa Kabiro.
Aha. Aha.
Mimi naomba kiti. Hii kiti niliomba mwaka wa 2017.
Aha.
Kura zangu huwezi sema niliibiwa manini, kura hazikujaa. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine umefika.
Hazikuja. Umefika.
Nimemaliza mambo ya nomination, IEBC imenipatia wadhifa, nimeidhinishwa na IEBC kutafuta hiki kiti huu mwaka ambao tuko huu, miezi ambayo inakuja mbili, tarehe 9 mwezi wa 8.
Aha. Umeidhinishwa sasa. Aha. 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 Mwezi wa 8 unaomba wananchi wa hapa wakupigie kura.
Chama changu naomba wananchi wa hapa wanipigie kura kwa wingi.
Hebu waambie wasikilizaji wewe mwenyewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Western, kaunti ambayo inaitwa Kakamega, constituency ambayo inaitwa Shinyalu, area inayoitwa Msingu Okusa.
Western pande gani? Aha. Shinyalu. Okay, waambie wasikilizaji wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa mwaka wa 1987.
1987.
Yeah.
Kisomo chako waambie wananchi umesomea shule ya msingi ipi, alafu sekondari ni gani?
Nilisomea shule ya msingi ya Msingu Primary.
Msingu Primary.
Nikamaliza darasa la 8.
Darasa la 8.
Nikaelekea hadi Mahoho Secondary School hapo Kakamega.
Mahoho hapo Kakamega ndio umesomea. Aha.
Yeah.
Baada ya kumaliza kisomo chako cha
Baada ya hapo nikakuja hapa nikaendelea pale pale kwa Sigalagala Polytechnic.
technical, ukisomea somo lipi au ujuzi upi?
Sigalagala Technical. Ujuzi wangu ni wa masonry.
Wewe ni masonry sasa, fundi mwenyewe.
Yeah. Mwenyewe nikatoka kule nikakuja kwanza hustle za hapa Nairobi, nikafanya mambo ya kompyuta kidogo IT, nikatokea pale sana sana kazi ambayo nimefanya kwa muda mwingi nikiwa hapa Nairobi ni mambo ya kuendesha gari, dereva.
Okay. Mhm. Okay. Aha. Aha. Kuendesha gari umeendesha kwa muda gani? Muda gani?
Nimeendesha gari kwa muda wa miaka kama 8.
Aha.
Yeah. Nimeendesha
Wewe toa maoni, unataka kura iwe ya aina gani? Kura ya amani au kura namna gani?
kura ambayo tunatarajia mwezi wa 9, mwezi wa 8 tarehe 9, tunaomba ikuwe kura ya amani.
Waambie wananchi. Aha. Aha.
Watu wafanye kazi, after kupiga kura kila mtu aende kwa kazi yake.
Kazi yake
Mambo ya matia gas, mambo ya vita hatutaki.
haitakani.
Mambo ya vijana kupigana hatutaki.
Wewe mwenyewe tena uambie wananchi unasimama kwa chama kipi?
Chama changu ni ANC.
ANC, unasimama kwa chama cha ANC.
ANC chama cha Wycliffe Musalia Mudavadi.
Aha.
Na ANC iko kwa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Tunaomba kura.
Okay.
Tunataka tuuzie wenzetu sera, tunataka tuambie wetu tutawafanyia nini, hiyo ndio agenda.
Aha. Hiyo ndio agenda.
Mambo ya chama siku hizi haiko.
Tuangalie kwa utendaji kazi wa mtu bali si chama.
Angalia mtu. Angalia mtu.
Aha.
Na hii kura ambayo inaenda kupigwa miezi ijazo 2, hata independent candidates wataweza kutambuliwa hii Kenya yote.
Aha. Yeah. Yeah. Kutambuliwa.
Hatutapiga kura kwa sababu ya 6 pieces, kwa sababu tumeambiwa na mtu mmoja. Tunataka mtu atakayetekeleza wajibu wake.
Hapa wasikilizaji, ninaye Bwana Litunda ambaye anasaka kura hapa Kawangware Kabiro Ward. Nikiripoti haya makala kutoka Kawangware, bila shaka mie ni Francoise John Okeno. Mungu akubariki sana.
Asante sana Frank. Asante sana ndugu yangu.
Thank you, thank you, thank you.
Ubarikiwe.